Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tense nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni nagawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Agama Boy Genius.
Amani.
Mkatie tiketi demu wako, Uturuki kuna wateja, kuliko kumfungulia duka alafu akaliwa na wateja.
Amini.
Je, ni ipi tafsiri yako juu ya huu mstari?
Ah, sasa hapo yani hapo mimi mstari wako naona kama mtu mfungulie demu nani hapo mstari wako hapo inakuwa inamaanisha sasa hapo mwenyewe katika hapo umeweka vitu viwili. Ehe, au sio? Umfungulie demu wako mkatie tiketi.
Mkatie tiketi demu wako, Uturuki kuna wateja, kuliko kumfungulia duka alafu akaliwa na wateja.
Amini.
Ni ipi tafsiri yako binafsi?
Hapo tatafsiri hapo ni kumfungulia duka hapa. Maana yake wateja inamaanisha sasa wateja kuna aina nyingi. Ehe.
Wamesha lose hope, bora msosi na kushiba, zile ndoto za utajiri kwa zimeshageuka mwiba. Sawa? Wewe umeelewa nini hapo mzee wa kazi?
Wamesha lose hope.
Hope, bora msosi na kushiba, zile ndoto za utajiri kwao zimeshageuka mwiba.
Yaani unazungumzia kama watu ambao wamekata tamaa. Wamekata tamaa na hawajui jinsi ya kufanya yani. Wanaona tu bora watafute chakula wale yani hata sijui yani.
Okay. Najiamini mpiga debe wa daladala, kwa kipato cha 200 najisifu kuwa na ndala.
Najiamini.
Mpiga debe wa daladala kwa kipato cha 200 najisifu kuwa na ndala.
Yani hapo unazungumzia yani mtu ambaye mwenye maisha ya chini ambaye anajikubali kuliko kawaida yani. Yani kwa uelewa wangu mimi ndo nimeelewa hivyo.
Yeah.
Tafsiri yangu hapo, kwanza huo ni usemi wa kiuni, yani Moni Central Zone hapo alikuwa anaongea tu ili mradi. Kwa mimi ninavyoona, unajua harakati usemi mwingi mitaani.
Yeah.
Mtu akimkatia tiketi demu wako Uturuki kuna wateja.
Yep.
Yeye alilenga nini? Na ukimfungulia duka mpenzi wako akaja akaliwa na wateja, wewe unafikiri yeye alimaanisha nini? Kwa mfano, ushindwe kumfungulia duka mpenzi wako kwa sababu ya kusapotiana kimaisha, umpeleke Uturuki akaja yani akafanya nini Uturuki? Wateja hao wa Uturuki ni akina nani?
Umetisha sana mzazi. So ina maana wewe hausapoti kwamba kusema au unakubali kwamba ni afadhali umfungulie duka hapa hapa wakaliwa na wateja wa hapa kuliko Uturuki?
Simaanishi nimfungulie duka aliwe na wateja,
Unamaanisha umfungulie duka mwishi maendeleo mengine.
tusapotiane yani. Oya mwanangu we.
Umetisha. Oya, umetisha sana mwanangu. Oya, safi.
Ila ikitokea nimemfungulia duka akaliwa na wateja, wateja wajanja wamle tu fresh, ndio maisha yanavyoenda.
Mkatie tiketi demu wako Uturuki kuna wateja kuliko kumfungulia duka alafu akaliwa na wateja. Tafasiri yako wewe.
Mkatie simu demu wako Uturuki
Mkatie tiketi demu wako Uturuki kuna wateja kuliko kumfungulia duka alafu akaliwa na wateja.
kuna wateja, au sio? Tafsiri yangu ni kwamba kama demu wako utamgea pesa akaenda Uturuki, ataenda kulewa na madoni wa Uturuki, au sio?
Sahihi?
Then kuliko
Kumfungulia duka alafu akaliwa na wateja.
muonge umfungulie duka hapa Mwenge afu aune tu aje kummega.
Kwa hiyo kwamba Uturuki kuna hela nyingi kuliko Bongo, si?
Sahihi? Si madoni.
Sala ni mali, usuperstar ni Freemason. Devo nipe kibali niwe star kwenye AFCON.
Sala ni mali.
Usuperstar ni Freemason.
Sala ni mali. Sala ndo, yani kwa mimi nilivyoelewa, sala ndo kila, yani sala ndo inahifadhi mambo yote ambayo yanaweza kufanya ufanikiwe.
Yep. Yes.
Ukiifuatisha sala, yani kama ndo utafanya sala, inaweza ikakufanya. Ni tunaamini na ndo ni imani yetu.
Yeah.
Imani yetu kwamba ni sala ndio ndo nguzo ambayo inaweza kutufikisha sisi kupata mafanikio.
So inakuwaje sasa inarudi kwa kusema Devo nipe kibali niwe star kwenye AFCON?
Sasa watu sasa hivi wamekuwa wanafanya ushetani ili kufikia hayo mafanikio.
Asante sana.
Da, sema mwanangu na mistari konki. Yaani ukikaa vibaya inawezekana usielewe kabisa.
Ukiendekeza uchawi kipaji unapoteza.
Eh.
Mi ndo Yona wa Ninawi, narudi baada ya kumezwa.
Sasa hapo hivi ni swala la imani, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanaofanya Hao mambo ya music wamekuwa wakiamini sana uchawi kuliko kumuomba Mungu.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa maana hiyo wewe umetangulia kusema wewe unafanya sana sala.
Yeah.
Kwa maana hiyo ni sawa. Iko hivyo
Yeah, na ndo maana halisi ya register ambayo inakuwa inatumika kwenye mziki.
kwenye muziki.
Yeah, lakini tunakuwa tunajaribu kuelewana. Msanii au mwanamuziki au rapper anapokuwa anaongea kitu hicho, anakuwa sisi anatufundisha nini? Of course hapa tumefundishwa vitu vingi. Brother hapa alijitahidi kujibu vizuri kwanza kwa Filipe Nyusi, huyo ni rais wa Msumbiji. Miaka 3 iliyopita kuna tukio baya ambalo lilitokea nchi tatu za kusini mwa Afrika, mojawapo ikiwa ni Msumbiji, ambayo iliondoa issue hiyo, iliondoa maisha ya watu kadhaa, watu kama zaidi ya watu 300 ambao walifariki kwa kupitia kimbunga Idai. Kwa sasa msanii akasema, hey Mr. Filipe Nyusi, mimi ndo kimbunga Idai, kukuweka wewe tension kwamba yeye ina maana ni mtu fulani mwenye madudu fulani hivi ambayo inatakiwa wewe attention, unyama mwingi hivyo yani.
Mwenye unyama mwingi.
Ah, okay, hii ni faida. Na wanyonya bila mlija, sili pipi na maganda, napika bila mafiga, kuni tupu na zipanga. Haya kama twiga, sishuki daima napanda, iwe juani ama kiza, hata kwa biti la charanga. Mi ndo rapa mwenye upako, sio kikombe cha Loliondo, msela sogopi jasho, juani navaa kikongo, mpaka waizi bato ni muvunje kama nyongo, na nitawashika hadi endapo mna bato fyongo.